Ili iwe rahisi yeye kunyanyuka.
Habari sasa?
Hii timu ya viongozi wa kitaifa wa vyama wanaume kibao, yani mambo vipi?
Sawa.
Yani hatuko jenda yani kabisa.
Nataka ukae hapa ili iwe rahisi kunyanyuka mshike.
Vijana at least wawe wawili.
Kaa basi. Ndugu waandishi wa habari, habarini za mchana. Mbele yenu ni viongozi wa VYAMA VYA UPINZANI vilivyojitoa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu. Wana jambo la kuzungumza na wanahabari.
Ndugu wanahabari, tunashukuru sote viongozi wa vyama ambao vimejitoa hapa kwa kuja kwenye hafla hii fupi. Mimi nitasoma tamko la vyama vya ACT Wazalendo, Chama cha Kijamii CCK, Chama cha Demokrasia na Maendeleo chadema, Chama cha Ukombozi wa Umma chauma, NCCR Mageuzi, NLD na UDPP kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Utangulizi. Uchaguzi wa serikali za mitaa ulitangazwa kufanyika tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019, na baada ya tangazo hilo vyama vyetu vilishiriki kwenye michakato mbalimbali ikiwemo kuandikisha wapiga kura, kuteua wagombea na wagombea kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali. Ilipofikia zoezi la kuchukua fomu, ndipo maeneo mengi ya nchi tukashuhudia wagombea wa vyama vya upinzani wakinyimwa fomu za kugombea, kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kufunga ofisi na kuondoka na au kuambia kuwa wanasubiri kupatiwa fomu kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi. Kwenye baadhi ya maeneo ambako wagombea walifanikiwa kuchukua na kurejesha fomu za kugombea nafasi mbalimbali, ilipofika siku moja kabla ya siku ya uteuzi, tulianza kushuhudia wagombea wetu wakienguliwa bila kufuatwa kanuni na taratibu za uchaguzi. Wengine fomu zao kughushiwa kwa kuongezewa herufi mbele ya majina yao waliokuwa wameyajaza kwenye fomu au tarakimu kwenye kipengele cha tarehe za kuzaliwa na kadhalika. Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi walitumia sababu mbalimbali ambazo walizisababisha wao kwa kuharibu fomu za wagombea kama kigezo cha kuwaengua bila hata kusubiri wagombea hao kuwekewa mapingamizi na wagombea wa vyama vingine, jambo lililopelekea zaidi ya 95% ya wagombea wetu wote waliofanikiwa kurejesha fomu kuenguliwa kugombea nchi nzima. Baada ya hali hiyo, vyama vya chadema, ACT Wazalendo, chauma, CCK, NCCR Mageuzi, CUF, UPDP na NLD vilitoa matamko ya kujitoa kwenye uchaguzi huo kutokana na ukiukwaji mkubwa wa kanuni na sheria zinazosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya vyama tajwa kujitoa kushiriki uchaguzi huo, serikali kwa upande wake ilitoa matamko mbalimbali ambayo yalikuwa yakitofautiana na kujichanganya, pamoja na ukweli kuwa yalikuwa yakitolewa na mtu mmoja tu ambaye ni waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo. Baada ya wagombea wa vyama tajwa kujitoa kwenye uchaguzi huo, wagombea wake waliwajulisha wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuhusu kujitoa kwenye uchaguzi, na kwa ngazi ya taifa baadhi ya vyama vilimjulisha waziri wa TAMISEMI kwa barua kuhusu kujitoa kwao katika kuendelea na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Baada ya vyama kujitoa, ilisababisha wagombea ambao watasalia katika uchaguzi huu kuwa wa chama kimoja pekee cha CCM nchi nzima. Maelezo ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa za mwaka 2019.
Kanuni kwanza, kanuni ya 18 na 19 in bracket 1 imeweka utaratibu kuwa endapo siku ya uteuzi kutakuwa na mgombea mmoja alijitokeza katika kugombea nafasi ya wenyekiti na mwombaji huyo akateuliwa, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamtangaza mwombaji huyo kuwa ni mshindi wa nafasi iliyoombwa kugombea kwa kupita bila kupingwa. Pili, kanuni ya 19 tu inaelezea hivyo hivyo kwa wajumbe wa serikali ya mtaa au kijiji kuwa watatangaza kupita bila kupingwa endapo hakutakuwa na wagombea wa vyama pekee vingine. Tatu, kanuni ya 20(1) imeweka utaratibu wa wagombea kujitoa baada ya uteuzi kufanyika, na nanukuu, endapo baada ya uteuzi kufanyika mgombea aliyeteuliwa kugombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa atajitoa, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atatengua uteuzi wa mgombea huyo. Nne, kanuni ya 20 kwenye mabano 2 inaweka wazi kuwa endapo, na nukuu, endapo baada ya uteuzi kufanyika mgombea aliyeteuliwa kugombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa atajitoa na kubaki mgombea mmoja wa nafasi hiyo, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamtangaza mgombea aliyebaki kwa mshindi wa nafasi iliyoombwa kwa kupita bila kupingwa. Mwisho wa kunukuu. Kanuni ya 20 kwenye mabano 3 imeweka utaratibu kama huo huo kwa wagombea wa nafasi za ujumbe wa serikali za mitaa na vijiji wa kupita bila kupingwa. Sita, kanuni ya 27 kwenye mabano 2 imeweka utaratibu wa kuvitaka vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi huo kuwasilisha ratiba za kampeni kwa msimamizi wa uchaguzi siku 7 kabla ya siku ya kampeni. Baada ya vyama vyetu kujitoa, hatukuwasilisha ratiba za kampeni na hivyo hatupo kwenye ratiba hiyo. Msimamo wa vyama vyetu. Hii ndio mwisho sasa. Tunahitimisha kwa kutoa msimamo wa vyama vyetu. Kwanza, hatutashiriki kwa vyovyote. Hatutashiriki kwa vyovyote vile kwenye kampeni na uchaguzi huu unaoenda kinyume na kanuni za chaguzi, na hivyo tunawataka wanachama, wafuasi na wapenda amani wote katika taifa letu kutoshiriki katika kampeni na kinachoitwa uchaguzi. Pili, uchaguzi huu ufutwe na mchakato wake uanze upya kwa mustakabali wa amani ya taifa letu. Tatu, tunaotoa wito kwa umma wa Tanzania ujiandae kwa maelekezo yoyote yatakayotolewa baada ya mashauriano yanayoendelea miongoni mwa vyama na makundi mengine ya kijamii. Nne, tunataka mchakato wa kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi ambayo itakuwa na jukumu la kusimamia uchaguzi zote nchini uanze mara moja. Tano na mwisho, tumetambua kauli na wito uliotolewa na baadhi ya viongozi wastaafu na viongozi wa dini nchini. Hivyo tunawaomba wachukue hatua za kuingilia kati mapema kuinusuru amani ya taifa letu. Tamko hili limetolewa leo tarehe 16 Novemba mwaka 2019. Asanteni sana.
Asante sana Profesa Abdalla Safari, makamu mwenyekiti Chadema, kwa kuwasilisha tamko kwa niaba ya vyama vyetu. Sasa tunakaribisha maswali. Tutakuwa na raundi ya kwanza ya maswali matano kama yatafikia kiwango hiko, alafu tutawapa viongozi wajibu. Karibuni. Wakati wa kuuliza swali utajitambulisha jina lako, mtu mmoja atauliza swali moja pamoja na chombo chako pia. Karibu. Maswali? Mmeridhika? Hakuna maswali eh? Maswali waandishi? Karibu.
Mimi naitwa John na tokea blog ya Dar Mpya. Na swali langu linajielekeza kwa Mheshimiwa Mnyika. Tumeona mnaitana hapa kutoa tamko kuhusu kugomea uchaguzi na umesema ni vyama vyote ambavyo Limegomea uchaguzi, lakini pia tunajua Mheshimiwa Lipumba na chama chake nao wametangaza kususia uchaguzi huu. Kwa nafasi yake Lipumba na chama chake, hamuoni kuna haja ya kuunganisha nguvu pia ili mapambano haya yaende na viongozi wote wenye msimamo mmoja katika jambo hili?
Asante. Swali jingine? Maswali hakuna eh? Waandishi wameelewa bwana. Karibu ndugu Mnyika.
Asanteni sana. Kwanza ni jambo la kusikitisha kwamba mtu aliyetoa kauli hiyo ni mtu wa CCM ambaye ni mshindani mwenzangu. Kwa hiyo kupoteza muda sana kwa huyu isingekuwa sawa sawa, lakini watu wa uchaguzi wale walioko kwenye site kule wanajua kwamba sisi tulikuwa na wagombea 250 ndio waliopitishwa, na baada ya wao kurudisha zile fomu wakawakata wote. Sasa sisi tulikuwa na kila sababu ya kusema kwamba uchaguzi huo hatuwezi kushiriki. Haya maneno ya CCM yaache tu, kwa sababu CCM ni watu wanasema tu, wanaropoka wanavyotua. Mtu kama vile Polepole siwezi kukaa nikabishana naye mimi yeye, kwa sababu yeye anajifanya kila upande yupo yeye. Kwa hiyo ni mtu wa kumdharau na ni mpuuzi tu, sina haja ya kuongea naye sana, mpuuzi kabisa. Asante.
Shukuru kwanza Watanzania kwa kutuunga mkono, na niwashukuru Watanzania kwamba kuendeleza sifa yetu. Watanzania tulio wengi kinyume cha CCM tunaanza kufikiri halafu tunaamua, lakini CCM wanaanza kuamua halafu wanafikiri, na ndiyo sababu kuna matamko hayo yanayokinzana. Wao wamesema uchaguzi huu wanataka washinde kwa kishindo. Wao wamesema atakayemtangaza mpinzani hana kazi. Sasa unatarajia nini? Na tunawashangaa Chama cha Mapinduzi kwamba baada ya kushinda kwa kishindo, kwa hiyo hayo utaratibu waliojipangia wa kuwaengua wagombea wa upinzani, sasa wanaweweseka na kutangaza kufanya kampeni. Wanafanya kampeni kwa kumshindanisha nani? Haya ni namna gani tunaona ufujaji wa rasilimali za umma katika mikono ya Chama cha Mapinduzi. Tunaomba Watanzania waendelee kuwa watulivu katika muda huu ambao viongozi tunatafakari hatima ya nchi hii. Asante sana.
Wasalimu, habari za mchana. Msemaji wetu tuliyemteua, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, ameeleza kwa ufasaha kabisa kwamba tunatoa wito kwa Watanzania wajiandae kwa maelekezo yeyote yatakayotolewa baada ya mashauriano yanayoendelea miongoni mwa viongozi wa vyama vya siasa, sisi hapa na wengine ambao hawakutuma uwakilishi hapa, na pia na makundi mengine ya kijamii. Kwa hiyo kujibu swali ambalo dada ameuliza hapa ni kwamba Watanzania watege masikio. Viongozi tunaendelea na mashauriano na muda mwafaka tutawapa maelekezo ya hatua ambazo tutakwenda kuchukua. Muhimu ifahamike kwamba hatutakubali kuendelea kupigwa tu. Kwa miaka 4 serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kujiona kana kwamba haiwezi kujibiwa kwa yote inayoyafanya dhidi ya vyama vya upinzani, dhidi ya wananchi, na kila kundi la jamii limeathirika. Kwa hiyo naomba kama jinsi ambavyo imeelezwa hapa kwenye taarifa yetu, Watanzania wawe tayari. Viongozi tunaendelea kushauriana, baada ya kukubaliana tutawaeleza. Hakuna jambo ambalo tutalifanya bila kuwaeleza.
Muhimu watu wajiandae, kwa sababu kupigania haki zetu za demokrasia ni haki ya kikatiba. Tunalindwa na katiba, tunalindwa na sheria, na kwa hakika hatutaendelea kukaa kimya CCM wanapoendelea kuvunja misingi ya katiba na kuvunja misingi ya demokrasia yetu. Asanteni sana.